Ni mwendelezo wa update kutokea Uhondo TV. Kaa karibu na Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali ndani ya masaa 24. Mbunge wa Iringa mjini aliyemaliza muda wake kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mchungaji Peter Msigwa amesema kuwa aliamua kuwasikiliza wazee wa mkoa huo. Hii ni baada ya wao kumfuata na kumwomba achane na nia yake ya kugombea urais abaki kutumikia jimbo hilo. Mchungaji ametoa kauli hiyo hivi karibuni wakati akizungumza na East Africa Radio mara baada ya yeye kutochukua fomu ya kuomba ridhaa ya chama chake kuteuliwa ili aweze kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi ujao. Amesema nililazimika kutoendelea na mchakato wa urais sababu wazee na watu wa Iringa waliniomba sana na kunisihi bado niendelee kukaa kwenye jimbo. Kwa hiyo niliona niwasikilize wazee na usia wao, nikaona niwapishe hawa wengine waendelee, Mungu akiruhusu wakati mwingine nitarudi, amesema Peter Msigwa.
Sijapotea hewani actually, sasa hivi tuko kwenye kamati kuu, lakini nililazimika kuto kuendelea kwa sababu wazee na watu wengi Iringa waliniomba sana na kunisihi ni bado nikae kwenye jimbo. Kwa hiyo niliona nisikilize wazee na usia wao. Kwa hiyo nikaona niwapishe wengine hawa kwanza waendelee. Mungu akiruhusu wakati mwingine nitarudi. Wao walinishauri kwamba kwa sasa niendelee kwanza kuwatumikia wao.
Endelea kufuatilia Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV katika platform mbalimbali. Ingia Instagram, andika Uhondo TV underscore online, Facebook, Twitter kwa jina moja tu la Uhondo TV.